Baba Lao TV bora. Baba Lao.
Ili hizo lazima tufike serikali namba kwa inabidi zingatiwa ni AO. Oa. Leo tena tupo kwenye series za Baba Lao TV. Make sure kidogo unajaribu kusubscribe, pia jaribu kudrop comment yako hapo chini, utakuwa umetisha sana kwa kupata updates zetu wa kwanza sana. Na leo tunakwenda kudrop stories zetu 1 2 3 kuhusiana na ngoma ya Mbembe. Najua watu wengi sana mmeifuatilia kwenye platform zote hadi sasa hivi YouTube, tuseme ndio ngoma ambayo inakimbiza sana. Tunaenda kudrop story na Blaza Dick, tuseme kidogo na mwitaga mi real sasa hivi. Make sure sasa inakuwaje kaka?
Safi, inakuwaje?
Kabisa.
Shwari.
Labda tuseme kidogo tumekupigia nyumbani, lakini shukrani sana kwa kutupokea kwetu.
No?
Tuseme kidogo niombe shukrani sana kwa gisi uliotupokea nyumbani kwako.
Haina shida, wageni baraka bana.
Ndio kama hivyo.
Wageni baraka. Mimi naamini hivyo.
Ya tuseme kidogo no, tuseme za mjini sana hizo.
Hamna. Ni halali sana kwa mtu ambaye ana hekima, anajua kwamba wageni baraka.
Bla tuseme nianze kidogo kwa kusema tuseme siku yako ya leo ilianzaje asubuhi?
Namshukuru Mungu siku ya leo imeanza vizuri na mpaka right now ipo sawa, hamna shida yote.
Kabisa. Bla tuseme sasa hivi tuseme nianze na swali moja langu kinoko sasa hivi tuseme Dick Real. Dick Real sasa ni msanii nguli sana pako kutoka Nyarugusu, pia ni msanii wa zamani sana. Na sijui kama ukipita sasa hivi mtaani unasikia mtu mmoja amedrop comment yake kusema kwamba Dick Real tumfananishe na P-Boy Striker. Hii neno unaweza kuzungumziaje?
Hapana.
Kwa nini?
Hakuwa ananikosea.
Kivipi?
Pia ni mdogo wangu yani kwenye kazi mimi namzidi sana.
Kama wasiri ngapi vile blaza?
Mimi sinaongea kweli. Yaani huwezi kunifananisha na P. Yeah.
Blaza Dick Real sasa hivi ana kigongo kipya, tuseme ni kigongo sana kinabamba sana sasa hivi mtaani, pia kwenye platform zote kinaitwa Mbembe. Tuseme hiyo Mbembe blaza, ulikaaje ama uli make idea gani hadi ngoma yako sasa hivi tuseme hit yako sasa hivi uite Mbembe?
Mimi ni mtu nasoma sana mawazo ya watu. Mimi naishi na kile ambacho jamii yangu inataka. That's why mimi nikataka kufanya hivyo kwa sababu jamii yangu walimisi sana hicho kitu na nilivyogundua wamekimisi nikaamua nikitengeneze na bahati nzuri kimekuwa kikubwa, jamii wamepokea na nikajua kwamba kumbe kabisa nimepiga pale pale ambako jamii walikuwa wamemisi. Yeah, so mimi nadili sana na kile ambacho jamii yangu inaonizunguka wanataka nini na kwa muda gani. Yeah.
Tuseme kidogo umepiga kwenye target yenyewe.
Yeah, nimepiga kwenye target yenyewe. Kitu kimewaka, ngoma imetiki.
Kabisa.
Yaani ngoma imetiki mzee.
Yeah. Tuseme blaza, niseme niweze kitu kimoja, mara mwisho kufuatilia comment yako ya Mbembe video ilikuwa lini?
Kufuatilia mara mwisho kufuatilia comment ya Mbembe. Yani tuone kama wiki moja iliyopita hivi ndo nimeingia pale nikafuatilia comment basi. Mpaka sasa hivi kama wiki nzima sijafuatilia tena kwa sababu baada ya hapo nimeachia ngoma nyingine ambayo of course inafanya vizuri sana, ni Maumivu. Yeah, ndo nimeachia hiyo, ndo nafuatilia sasa hivi. Mbembe nimeshapiga chini tayari. But japo inafanya vizuri huko lakini mimi nimeshapiga chini.
Kwa sababu imetoboa na umeamua uipush away.
Sina muda nayo tena.
Kwa nini sasa?
Nawaachia watu so wa enjoy sasa.
Kabisa.
Sina muda nayo yeah.
Yeah. Sasa tuseme comment yako uliyofuatilia, tuseme ile ya mwisho kabisa huko kusoma ilikuwa nasemaje?
Ngoma ilikuwa nasema ile comment. Ngoja niangalie iko nasemaje pale. Iko nasema kwa staili hiyo Diki utarudi mjini. Ndio comment ambayo nichekesha sana sana. Yeah. Na mpaka leo hivi huyu jamaa alifikiria nini kuongea kitu kama ile? Waga anajifikiria sana. Kwa staili hiyo Diki utarudi mjini. Na imenikumbusha vitu fulani huko nyuma. Way back niwahi kufukuzwa. Niwahi kufukuzwa na mashabiki kwamba unatakiwa utoke hapa. Utoke, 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 utoke na nikatoka kweli. Sasa ile comment tena imekuja kunikumbusha kwamba kwa namna hii unavyokuja utarudi tena mjini. Sasa sijui kama ndo ananifukuza tena au vipi. Yeah.
Tuseme sasa hivi muziki wako mjini na wa hapa, kwa kusema wewe kama Dick Real hapa kwetu msanii nguli sana hapa kwetu kampeni, ni sehemu gani unasemaga uli appreciate muziki wake sana?
Kwamba mziki wa
Kambini na mjini kwenyewe.
unajua kule ni ugenini na hapa ni nyumbani. Kwa mimi nikiachia project hapa lazima ifanye vizuri kwa sababu hapa ni nyumbani na achia project watu wanaona Diki yuko hapa na anaachia project. Mjini pia kuna project nikiachia zinaenda vizuri na kuna baadhi nikiachia hazifanyi vizuri. Yeah, ila hapa ni nyumbani mziki unakuwa mziki, yani kuna mziki nikiandaa hapa naandaa kulingana na mazingira ya nyumbani. Siandae kulingana na mazingira ya dunia au ya sehemu nyingine. Naandaa kulingana na mazingira. Na nikiandaa mziki kulingana na mazingira hapa lazima uende. Kwa sababu nakuwa nimepiga pale pale kwenye mshale, kwenye lengo lenyewe.
Baadaye turudi back in the days hapo nyuma tulitoga msiba marehemu mtu producer Sosi, tuseme kwa kidogo rest in peace.
Nilijua kama Dick Real pale tuseme kidogo ulikuwa sema kama sio wasanii wote. Sasa why wewe mwenyewe ulichukuliaje ama ulipata changamoto gani kwa kumake wasanii wote pale na kufanya ngoma ile pale?
Ni watu unajua kwenye msiba lazima kila mtu aguswe. Na inakuwa ni easy sana kuwakusanya wasanii na kuwaweka sehemu moja na kufanya kitu. Ya, kwa sababu ni msiba lazima ilikuwa ni rahisi sana kuwapigia watu wasanii wenzangu. Tukutana. Lakini pia ambaye alikuwa ni msimamizi kabisa alikuwa yeye Madin. Mimi nilikuwa nasimamia issue ya vocal zote zinazoingia mle ndani, kama ni nzuri, kama ni mbaya natoa. Yeah.
Sana tuseme kidogo tugusie hapo kidogo kwa yeye Madima, tunajua sasa hivi naye tuseme kwenye game sasa hivi tuseme hayupo vizuri kidogo. Yeah. Sasa why Dick Real ni msanii mkubwa sana hapa kutoka Mbini. Haujawahi kujihusisha na vitengo vyote vya kusimamia muziki hapa kutoka Mbini, useme huwa admin au tuseme usimamie masuala yote wa wanamuziki wote, sio ukae tu kidogo. So labda Zadiki akifika studio ndo asimamie vocal kazi zote.
Bado sijawahi kusimamia, sijawahi kuhusika kwa sababu uongozi upo ambao unasimamia wasanii. Na huo ndo unajua kitu gani yani nani anastahili kuwepo pale au kujiunga kwenye uongozi wao na nani ambaye hastahili. Na hata kama nikistahili sidhani kama nitakubali kujiunga kwa sababu niko busy sana mambo yangu na sitaji vurugu vurugu na malawama zisizokuwa na msingi. Kwa sababu kuna watu kabisa walizaliwa na ule huruka wa kutokuambia ukweli. Ukiambia bana wewe kazi hujui, ungefanya kazi hii, yeye anakuchukulia kwamba unamchukia na unamkejeli na unabifu na unamuonea wivu. So nikihusishwa kuwepo kwenye masuala usimamizi hayo sitokubali kushiriki.
Na tuseme sosi kwa kututoka kwenye game yetu hapa kabla Nyagusu, wewe ilikupunguzia nini kwenye industry yako ya muziki kwa ujumla?
Nipunguza vitu vingi sana. Kwanza kabisa ule upendo ambao ndo yeye alikuwa ananionyesha na alikuwa akionyesha wasanii wengine, utakuwa umepungua na imani umepungua kwa kiasi kikubwa. Lakini pia ni bonge la pengo ambalo ni ngumu sana kuliziba. Maproducer wengine, kila producer ana namna yake ya kuishi. Mfano, producer Alex ni tofauti na Source. Kwa sababu gani? Mimi Alex nimefanya naye kazi kama mbili. Umeona? So kuna mfumo fulani ambaye nimeshaona yeye anafanya kazi style ambayo ni tofauti na ile ya Source. Yeah. Kwa hiyo kila producer ana style yake ya kufanya kazi. Kwa hiyo ni ngumu sana kuziba ile pengo la Source. Maana alikuwa na upendo sana kupitiliza.
Yeah. Tuseme tu drop Mbembe chini, ni ngoma gani nyingine ulisemaga ai hapa kama sijarekodi hizi ulikuwa upo studio ukasema hapa ikitoka oa inafanya kitu kizuri?
Maumivu.
Maumivu
Maumivu ni ngoma ambayo nilikuwa nasema kwamba hii Mbembe ikitoka, hii nikija kuachia pia inakuja kureplace Mbembe, inaenda yani speed inakuwa ni ile ile. Ni Maumivu, na kweli nimeiachia na ina speed kali sana. Sasa hivi inaelekea challenge 5000.
kabisa.
Yeah.
Tuseme kidogo maumivu, tuseme ulizungumzia kwa sala maisha yako au kuna mtu fulani ulimwandalia hiyo story?
Hamna, nizungumzia kuhusiana na mapenzi, tusiendekeze mapenzi, tutafute hela. Vijana wanataka kuendekeza mapenzi sana. Tutafute hela. Mapenzi yatatufuata.
Jana nilifuatilia comment nyingi za Mbembe video na pia niliangalia video actually yote mwanzo mpaka mwisho. Sasa nilikuja kujua Blaza Diki ulichukua, yani ulifanya kitu kimoja kitofauti. Sijui why. Uliacha ma dancers wengi hapa kambi tunawajua wengi hapo kaza wa kaza. Ukaamua kuchukua hadi nominate yako wa madancer wote wao wale ma fashion model. Sasa hii idea ulipata pia kugeuza style ya madancer au tuseme style ya washiriki wako wa video hadi uchukue ma fashion model wote?
Nilitambua mchango wao kwenye sanaa. Ni watu ambao pia tushawashuhudiaga show zao na wanafanya vizuri, lakini pia katika ngoma ya Mbembe niligundua kwamba wale majamaa watakuwa na impact kubwa sana kwenye kazi yangu. Nika approach, nikaongea nao. Walikubali na mwisho wa siku wakashiriki kwenye video. La walivyoshiriki tuligundua kuna kitu tayari. Ya, nikaona wanafaa sana.
Nominate ya Mbembe ipo sasa hivi tuseme ni sasa hivi kwa mimi kwa kitengo chako sasa nikikisema ipo tuseme niseme ni top 1. Sasa Blaza, hii issue unachukuliaje gesi nominate za tunzo zetu hapa kambini zinaenda na gesi Mbembe ilichukuliwa na watu wote?
Mimi nachoweza kusema ni kwamba tunawachia mashabiki wafanye chaguo, lakini ngoma Mbembe ni ngoma kubwa na nina matumaini makubwa kuwa itachukua best collaboration of the year, best collab of the year itachukua.
Kabisa. Sasa Blaza, why usichukue msanii mwingine maana mna wasanii wengine hapa hadi uangalie tu ni Nyago, tuseme ni mdogo wako. Yaani ulimpendelea au ndio hivyo tu?
Yule ningembeba kwenye seli za kwangu mimi asingeweza.
Kwa nini?
Sasa mimi style zangu si zinajulikana, ziko tofauti na za kwake. Uimbaji wangu na kwake uko tofauti sana. Kwa hiyo ningebeba kwenye style zangu mimi asingeweza. That's why nikaona hii mbembe hii atakaa vizuri. Yeah, atakaa vizuri. Ningemwelekeza tu idea iko hivi 1 2 3, wewe tembea 1 2 3, atakaa vizuri. Yeah.
Kabisa. Tunajua Dick Real so muuni na pia Dick Real anahusiana na masuala tuseme ya vijana wa mtaani. Sasa turudi back na days nyuma sana hapo, kuna ngoma yako uliachiaga ile tunasema ilikuwepo ngoma gani ile pale? Ah, Biabololo ya, uliambia Biabololo. Sasa kuna tetesi nyingi kwa sababu ya kundi ambalo ulizotumia mle, maana tuseme kunahusisha vijana ambao wanaitwa Walabange, sijui kuna watu wanaoni sana, na tunajua Diki ni mtu wa heshima zake. Sasa why blaza ulipata ile kitu ya kuchukua diwa uni uanze kwenye kazi zako?
Yaani kwenye inapofika simu ya kazi lazima uchukue characters yoyote ambayo inafaa kutokana na director. Sio mimi ndo nachukua. Kuna characters ambazo director mwenyewe anataka ziwepo. Mfano, kuna video zinahitaji gari zile za kifahari, lakini pia kuna video zinahitaji gari bovu zionekane. Haimaanishi kwamba unatumia gari bovu kwamba una hela. Hapana. Ila director kataka kwamba gari bovu zionekane au gari ambazo zimechakaa zionekane, gari zile za kihuni zionekane. Zile zina hazitembei bila kunesa, yani kunesa nesa tu. Hizo za kihuni kabisa. Kwa hiyo director alitaka wale majamaa wawepo na walifanya vizuri of course. Bila wale sidhani kama video ingekuwa inanoga. Kwa sababu ukiangalia zile action ambazo zilifanyika mle, wao ndo walizitengeneza, wao ndo walizicheza na walizitendea haki vizuri sana. Yeah.
Turudi kwenye mbembe blaza, drop maker wetu wa nguo yako ile pale, kuna sehemu nafikiri kama unakumbuka vile ulitupia vitu vyeusi pale. Maker wetu alikuwa nani?
Alikuwa wale watu wa fashion model wale. Kuna mshikaji mmoja hivi sijui anaitwa nani pale. Ndo alikuwa anatokea pale pale fashion model, ndo aliweza kunivisha ile.
Alishona yeye ama ulinunua tu sehemu dukani?
Na alitengeneza yeye, alitengeneza special kwa ajili yangu.
Tuseme kidogo blaza, umpata hata hongera zake sasa kwenye TV yetu.
Mimi namshukuru sana kwanza. Nawashukuru kwanza, nawashukuru wote watu wa fashion model, ni watu ambao wana moyo na wanapambana sana na ni wabunifu sana. Ukiwapatia issue ya nguo wakuvisha, wanakuvisha kabisa kulingana na video. Yeah, kwa yule mshikaji mimi nampa hongera zake na Mungu azidi kumbariki, na sio kwamba ni mwisho wa kumtumia kwenye video zangu. Nitaendelea kumtumia hata pia kwenye uzinduzi wa EP yangu tarehe 31 Disemba. Yeye ndo atahusika na kunivisha mimi kwenye EP. Kwa kama nitapendeza, kama sitopendeza basi yeye ndo atahusika. Yeah.
Wa nominate wetu blaza, unajua unasikia blaza Dick Real hapo una appreciatiwa na pia kaa chonjo, pia kaa design vitu vikali sana, maana kuna EP inakuja hapa ya blaza Dick. Wa tudu hivyo. Mara mwisho blaza nilifuatilia comment hapa, niseme mimi ilikuwa ni juzi usiku. Kuna comment ilikuwa nasema I appreciate you blaza Dick from Kumbuji. Sijui kama hiyo comment ulisoma au una
Hiyo comment bana. Sasa kama ni ya hiyo comment inatoka tangu nani wiki jana. Wiki iliyopita nafikiri nilisoma na sema kitu kimoja ambacho sikikumbuki ni na sikijui kama hiyo Kombuji ndo maana yake nini, kama alitokea wapi, kama ni nchi gani mimi sijui. Yeah, ila nilisoma, yeah. Na appreciate sana hizo comment, ni nzuri.
Blaza Dick, tuseme kitu kimoja na kuja swali ya unoko. Blaza Dick, tukiachana mbembe tuachane na maumivu, maana tunajua maumivu unafanya saa poa sana. Oh, ukitaka kupata maumivu angalia kwenye platform ya Blaza Dick Real, unapata maumivu kwenye platform zote. Wewe jaribu kufuatilia document zake pia, nani, jaribu kufuatilia update zake zote. Blaza Dick, tunaenda studio leo, tuseme tunamchukua Cheche. Afu anakurekodia ngoma, afu tuna nom atokee producer wote ule ambaye atakuja kumix, unaweza kumchukua nani?
Spedi.
Why?
Yeah, sio muuliza naweza akamchukua nani? Spedi.
Kwa nini sasa wewe Speed?
Anajua. Amenikodi Cheche, si ndio? Unataka Cheche ya mix, si ndio? Namchukua Spedi ya mix.
Wala sio wengine.
Wengine akina nani?
Tuseme kama Tuse.
Sijai kufanya naye kazi. Nikifanya naye kazi nitajua mkono wake ukoje. Kama shia kumix nyimbo sijui za nani huko, sijui za P, sijui za nani, mimi sijui. Na ni mbovu.
Tuseme kidogo, tuseme kwa producer Chuse, kwa level zako bado ni mdogo sana.
Hapana, sijasema hivyo. Nachoweza kusema ni kwamba sijai kufanya naye kazi kwanza. Na sijui mkono wake ukoje. Unajua producer, kuna producer amemzolea msanii wao. Mimi nikiingia studio kwa Spedi au kwa Cheche pale, Cheche ananifahamu, anajua vocal ya Diki ni huaga anaimbia kwenye hii, kwenye hii, kwenye hii. Kwa hiyo anajua ataseti vipi sauti yangu. Kwa tofauti na producer mwingine ambaye ni mpya kunirekodi, atapata shida kidogo kunijua. Huenda asifanyie vema ile sauti yangu, asitendee haki ya.
Tunazoea wasanii wengi hapa machipukizi na pia wasanii wengine hata wakubwa wakubwa kidogo wanaoga na kuchukua hata ngoma moja siku nzima studio. Sasa blaza, wewe unakuwa na changamoto gani ukiingia studio kurekodi ngoma yako?
Mimi kwanza natokaga nyumbani nishajua naenda kufanya nini studio. Natoka nina mazoezi. Nikiingia studio naweza kachukua dakika 10 tu au dakika 20 na rekodi na nimemaliza. Kwa siku naweza karekodi hata ngoma 3.
Yote nzima ama tuseme na kuna collaboration hapo hapo?
No, yani collab hizo ndo nafanyaga dakika 5. Yaani mimi collab nafanya kwa sababu collab ni verse yangu moja tu.
Ndio.
Yeah. Labda ngoma ya mimi mwenyewe ndo unaweza nikachelewa kidogo kwa sababu ni verse zote mbili na conclusion inawezekana, au nika verse mbili tu na chorus. Yeah, hizo naweza kachukua dakika 20 nikamaliza kwa sababu natoka nyumbani nakuwa nishajua naenda kurekodi ngoma gani, ina title gani na inaimbwaje. Mimi sio kama wasanii wengine hao sijui anatoka huko amejiamini, tutapatia vyote huko kwa studio bwana. Sasa unaenda kutengeneza ngoma mbovu. Yeah, unataka producer akusaidie kila kitu. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Tuseme ndo kama Mbembe sasa hivi inashinda pia na maumivu. Tuseme ndo kama gisi Mbembe ilivyo na maumivu.
Mbembe ilivyo, Mbembe itoka nyumbani nimeshaandaa mimi naenda kuimba Mbembe. Na hii Mbembe na imani itapokelewa vizuri. Yaani nimetoka nyumbani nimeshajiandaa kabisa full. Baada ya hapo nimefika studio nimeanza nikamwelekeza producer unapiga beat hii hapa. Akapiga vizuri akamaliza, nikaanza kurekodi. Maumivu, nimetoka nyumbani na idea, nimeshamtumia producer beat tayari. Wapiga beat kama hii. Na nitaimba hivi. Kwa hiyo nimekuta producer kashamaliza speed pale, amemaliza kupiga lile frame la beat. Nimefika na rekodi dakika 20 nimemaliza na sepa nyumbani. Na sirudi tena studio.
Kwa hiyo kwa ukifanya kitu kyako unajiamini 100%.
Ni kabisa 100% kwamba hichi hapa nimemaliza. Pakiwa kuna hitilafu labda upande wa beat, yeye producer anapambana mwenyewe na beat lake huko. Ila mimi nakuwa nimeongeza vocal yangu hiyo. Siweki vocal mbili, naweka vocal moja mwanzo mwisho. Nakuwa nimemaliza.
Hii tuseme kwa why Dick anapendelea kuvaa miwani kwa location.
Ni mazoea. Na mashabiki pia wanapenda sana kuniona nikiwa kwenye miwani.
Ushakuta comment yote inasema Dick yuko unavaa miwani kwa pendeza tofauti kama uvai.
Comment inakuwa nyingi kwamba Diki ukivaa miwani unakuwa unatokelezea unyama sana kuliko hata kwenye interview huwa anapenda kuvaa sana miwani. Sijui kwa nini hata sijavaa miwani kwenye hii interview.
Au tuseme tumekukuta ghafla.
Amenikuta ghafla, sema ndio hivyo. Ya, amenikuta ndo bado nimefika, yani bado sijatulia. Ya, nimeshinda huko juu kwa mshikaji kutengeneza vitu, kufuatilia vitu kwenye YouTube. Ya.
Brother Dick Real ni msanii bora sana, pia ni msanii mwenye tuseme pengo lako likitoka lizibiki. Unaamini hivyo?
Naamini hivyo. Nipo mwenyewe.
Dick kama Dick mwenyewe.
Nipo mwenyewe. Nipo mwenyewe. Of course kila mtu ambaye anafanya kazi nzuri akitoweka yeye pengo lake inakuwa ni ngumu kuliziba. Ila mimi naamini wengine wakitoweka mimi pengo zao mimi naziziba tu. Naziba kwa sababu mimi nipo najua kuziba zile pengo zote.
Tuseme hata kitokea na hapa fulani amepotea unaziba pale.
Naziba vizuri.
Unaweza kulapo? Unaweza kulapo?
Kurapo mbona nimeshaimba nishatoa hadi ngoma kurapo. Rapo kabisa tena trap beat ile ambao msanii wote hapa ambaye anaimba R&B hajawahi kufanya.
Kabisa.
Mimi ndo nilikuwa msanii wa kwanza kuimba na mapiano hapa. Yaani zile ndo bado zimetoka toka zile, nikagonga mapiano. Ile inaitwa Enzi Hizo. Kuna ngoma inaitwa Enzi Hizo, ukiangalia kwenye YouTube yangu, Enzi Hizo watu wanajua.
Nimeipata.
Amapiano ile. Ile ndo bado zinatoka. Ndo amapiano zimeingia Bongo, mimi nikagonga.
Tuseme ndio na wewe ulikuwa pale ujaribu kwanza sehemu za sekta zote uangalie kwanza huku nikoje huku nikoje.
Nilikuwa naimba najua, sijaribu, naimba najua naimba mapiano hivi. Na mimi ndo msanii wa kwanza kuimba mapiano hapa nyumbani. Na rap, na mimi ndo nilikuwa kwanza kuimba rap hapa nyumbani, ku trap beat. Yeah. Toshibashe ine ile. Toshibashe ine ndo ilikuwa title ya ngoma. Toshibashe ine.
Yeah.
Ilikuwa ni ngoma ambayo mimi nimeandika mimi rap. Nime rap mle ndani.
Ukusaidia hata na rap maker wote pale kukusaidia kuandika.
Aka sikusaidia na mtu yeyote mimi. Nilikuwa mwenyewe nafanya, naandika mistari yangu nini hivyo.
Nakubali. Brother Dick Real, kuna maswali mawili hapa ya kizuri nataka nikuulizie. Ya kwanza dupu kama hivi, why unapendelea nani unaoga unapendelea sana kuvaa saa mkono gani? Na pia tuseme ukiwa sehemu ya lunch, uma na kisu, unapendelea kushika uma mkono gani na pia kisu mkono gani?
Sana navaa mkono wa kushoto. Lakini nikiwa sehemu ya lunch mimi nachukua uma na weka mkono wa kulia, kisu mkono wa kushoto.
Why wewe hivyo na sio wengine?
Kwa sababu uma inakanyagia.
Ndio.
Na unapokanyagia tu inabidi kiwe strong. Mkono wa kulia upo strong sana. Wa kushoto ni kukata tu, hauna shida. Kitu kishakuwa strong unakatia tu na uma unakuwa unachukua unakula. Kwa sababu uma ndo unatumia kwa kula pia. Unakanyagia uma lakini pia unakula kupitia uma. Kwa lazima iwepo kwenye mkono wa kulia.
Yeah. Sasa blaza, hivi ulipataga idea gani ama kuna mtu gani kushawishi mpaka wewe Brother Dick Real uanze kutia dread?
Ndio, mke wangu ndo anani-inspire. Mke wangu ndo anachagua. Hiyo ishachelewa, hiyo style ishachelewa bana, toa nikusuke hivi. Ananisuka tofauti hivyo. Yaani kwa mke wangu mimi ndo anani design location zangu zote. Wife ndo anani design.
Tuseme nje na mke wako sasa kuna mwingine fans gani ama kuna mwingine mtu gani unasema kama una akisema mimi ndamsikiliza?
Sijajua kama atakuwa nani kwa sababu hajatokea. Hajatokea mtu wa kunishauri zaidi ya mke wangu.
Dick Real amekaa mtandaoni wiki nzima. Yaani mtu ambaye ukosagi ama uwezi ukatoka bila kumfuatilia mtu gani?
Nikikaa mtandaoni nafuatilia sana Harmonize, lakini pia Diamond namfuatilia sana. Na Alikiba. Yaani hao wasanii watatu siwezi kutoka mtandaoni bila kusikiliza kama kuna kipya kimetoka au bado.
Wai wao tuseme wai wao Harmonize wa kwanza afu Diamond afu Alikiba afuatie.
No, kwa kutaja nimeanza na Harmonize ambaye ndo amekuwa kwanza kukumbuka.
Ndio.
Lakini Diamond ni namba 1, Alikiba, Harmonize hivyo.
Na kuna majini gani unakuwa unachota kwao? Tuseme actually tuseme vitu vya industry ya muziki unasemaga gisi nafuatilia hao wanakuwa wanachota hiki na hiki na hiki na hiki.
Kwanza nachota staili mpya ambazo zimetoka toka, wao ndo wanakuwa wa kwanza kuzipiga na kuziimba. Pia nachota madini mapya, maneno yale, kauli, nani, style ya kuimba, kwa sababu pia wale ndo mafundi wametutangulia, wanajua, wana experience nyingi sana. Kwa hiyo nachota vitu vingi sana pale ninapokuwa nimewasikiliza au nimesikiliza kazi zao mpya sana. Yeah.
La tuseme ni drop swali yangu ya mwisho hapa tusije tukachelewa sana blaza, unajua wewe ni mtu wa harakati sivyo?
Mwanangu.
Yeah.
Nasema naenda.
Yeah, blaza hivi tuseme hatuamini uchawi sana ila kwenye uchawi tunajua tunatumia vitu sana vya asili na why Dick wanaona alikuwa anatumia vitu vya fashion sana na back in the days hapo ulisema kuna fashion maker alikunomu wewe kwa kuvaa vile na tunajua vitu vya uchawi unatumia vitu vya asili sana ma kuna karakta nyingi sana, kuna sekta nyingi sana unatumia taa ya asili. Sasa ile iliendaje kaka?
Ndio ilivyotakiwa kwenye video. Director.
Wewe kuchukua tofauti wote?
Na director ananiambia kwamba unatakiwa kuvaa hivi. Mimi kwanza ni surprise. Nilikuwa sijui kama nitavaa vile. Ni surprise kwamba bwana, oh, nitavaa, twende kwa maseti. Nitavaa hivi hivi 1 2 3. Hivi basi nikaamua nivae, nikavaa. Director kashataka mimi nivae vile, nitafanyaje? Kuna muda director unabidi umpe nafasi yake. Yes. Kwa hiyo vile ni vitu vya asili na wote tumezaliwa kwenye asili. Lazima tuzingatie asili. Ile ni asili, lazima tuizingatie.
Yeah. Tuseme brother Dick maneno mawili kwa mafansi wako pia mafansi wa Baba Lao TV.
Mafansi yangu ni kwamba wasubiri tarehe wachukue tiketi za tarehe 31 waje waone uzinduzi wa EP ambao ni ya kihistoria.
Ndio.
Haijawahi kufanyika.
Kwa kambi ya
Kwa nyumbani hapa haijawahi kufanyika.
Nakubali.
Waje waone uzinduzi wa kihistoria ambao haujawahi kufanyika.
Ndio.
Wanashuhudia EP nyingi of course, lakini wa kwangu utakuwa ni wa historia. Lakini pia nawapenda sana, waendelee kunifuatilia kila siku, waendelee kusubscribe, lakini pia kunifollow kwenye platform zangu zote, TikTok, Facebook page, Instagram, wapi huko kote, YouTube. Lakini pia mafans wa Baba Lao TV ni kwamba waendelee kufuatilia TV, ni TV ya nyumbani, ni TV ya home, ni TV ya jamii yetu. Waendelee kusubscribe, kulike na comment, pia kushare. Yeah.
Tuseme tunatumia Dick Real kwa platform zako zote.
Yeah, jina ni moja tu. Dick Real.
Yeah, na hizo kadi wanachukulia sehemu gani sasa?
Zipo nyumbani hapa, lakini pia zipo kwa Amosi ambao ndo katibu wa Recreation. Zipo kwa Spedi producer, zipo kwa Cheche. Kwa hiyo zipo kwenye vituo ambavyo vinajulikana sana.
Husika sana.
Vituo husika. Yeah.
Yeah. Tulikuwa tunapiga mastori, tulikuwa na drop kitu moja na Dick Real, msanii pendwa sana. Oa, kitu kimoja kadi zingatie, uliambiwa mahali popote pale. Pia usisahau kusubscribe, like, comment, pia jaribu drop notification yako, utakuwa umetisha sana. Behind the camera nipo na Zeus.
Baba Lao TV bora. Baba Lao.